Kuna mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa, anaanguka kifafa.
Oh, wapi? Mbeya. Mbeya.
Mbeya.
Yuko wapi huyo mtoto? Huyu hapa. Eh?
Huyu hapa. Alikuwa anakimbia Wakufunga na kamba.
Huyu. Anaanguka kifafa.
Anaanguka kifafa.
Anakimbia.
Anamaliza masaa mawili. Akapata fahamu anakimbia.
Mpaka anamfunga.
Anaanza kukaba wenzie shingoni. Nilitembea kwa jenyeji mpaka nikachoka.
Ulitembea wapi?
Nilikuwa natembea kwa waganga wa kienyeji, nikakutana na majirani, akasema njoo nikupatie mafuta ya mtumwa.
Subiri, subiri. Ulienda kwa waganga kienyeji wangapi?
Yaani walikuwa wanampeleka tu kwenye majenyeji ya dawa, wanampatia.
Wangapi?
Nilienda wanne.
Ulitoa nini?
Nilitoa 800,000, wa pili nilitoa 300,000, wa kwanza nilitoa milioni.
Na alikuwa haponi.
Alikuwa haponi.
Sasa wakati naenda kwa waganga ukakutana na nani?
Sasa nilikuwa nikakutana na majirani, akanambia hivi, wewe mtoto huyu utamuua.
Aha.
Njoo huku kuna TV umulete, atumie mafuta ya ng'omposa.
Ndio.
Ukifika unachukua mafuta hayo unamunywesha, mengine unampaka hapa kichwani.
Aha.
Mengine unaweka kwenye maji. Unaweka mkono, anaanza kuombewa, ambao na wale walikuwa wamefika wanajua kwa kutumia.
Aha.
Mtoto aliwekewa siku hiyo, nililala, nilifungua na kamba.
Ulimfungua kamba. Ulipomwekea mafuta.
Nikamfungua kamba. Mtoto akaanza kuniuliza, mama kuongea.
Mtoto akaanza
Alikuwa aongei. Mama tuko wapi huku? Wakati nimpeleka kwa majirani nikapanga huko huko.
Akasema,
nikasema huku tuko kwa mtumishi wa Mungu.
Kwenye TV yani, unataka tuko kwa mtumishi wa Mungu.
Kulikuwa kuna TV hapo.
Aha.
Akasema mama nifungulie, nipatie chakula.
Ndio.
Nikampatia mtoto chakula.
Aha.
Akala vizuri tu. Mara ya kwanza alikuwa hataki hata kula, ukampatia chakula anaweka puani.
Aha.
Ananusa kwanza. Akaona azinogi anatupa.
Akaanza kula sasa.
Akaanza kula. Sasa mtoto nikatumika, baada ya wiki mtoto anasema mama nirudishe nyumbani.
Aha.
Akasema yule nilimkuta majirani hivi, akasema saizi hata umrudishe, chukua maji ya upako na maji ya ubarikiwa, ukifika nyumbani umwagie.
Ukafika nyumbani.
Nikifika nyumbani maji hayo nikachukua nikamwagia, na mtoto nikaanza kumpatia, hata anakula ninamiminia kwenye chakula alivyonielekeza yule alitumia kwa mtumishi. Mtoto akaanza kupata fahamu. Mtoto unapompatia hapo akaongezeka akili, akasema hivi, mama mimi chakula paka mziombee ndio nile.
Akili inaongezeka.
Akasema hivyo. Wakaanza akapatia hata wenzia na mdogo wake hivi amefika hivi, akampatia chakula, akaanza kumwambia sema kwa jina la Yesu.
Aha. Yeye mwenyewe
huyu.
Haleluya. Aha.
Akatamka mtoto, ongea kwa jina la Yesu. Na mwingine akamfundisha yuko hivi.
Ndiyo.
Sasa mtoto akasema mama naomba mnipeleke kwa mtumishi.
Huyu.
Huyu. Yaani mtoto akaona hata dawa tu hivi imeanguka hata chini, hataki hata kuiangalia.
Dawa ya kienyeji.
Anasema yani mimi peleka huko shetani sitaki.
Yes. Haleluya. Sasa kifafa kimeenda wapi?
Yaani mpaka saa hizi kifafa huwezi kusiona kabisa. Mtu mzima namwachia mdogo wake huyu anabeba, analala, anaenda kulaza.
Hamna kifafa tena.
Hamna kifafa. Yaani alikuwa akubali hata kusimama hapa, wote watu hao wanawakimbilia kuwang'ata. Akaona mbwa anang'ata.
Njoo, njoo na mtoto. Nani mtenda miujiza? Na wewe pokea kwa jina la Yesu.
You to receive
Na wewe pokea kwa jina la Yesu.
You to receive in the
Na iwe nuru.
May it be light.